Tumekutana hapa na kampuni ya Tanztech Electronics Limited, ni kampuni ya Tanzania. Hii ni baada ya awali kabisa kukutana na Hans Tosk ambaye alikuwa anaangalia uwezekano wa kuuza tablets serikalini, vishikwambi serikalini. Na ilikuwa ni mapema, tunadhani ilikuwa mwezi wa 5. Nikamwambia ili wizara iweze kumuunga mkono yeye au mtu mwingine yeyote, tuliweka masharti matatu ambayo yatatusaidia sisi kwanza kuongea nao. La kwanza kwamba vishikwambi vyenyewe vianze kutengenezwa hapa Tanzania, inaitwa assembling, maana kuunganishwa hapa Tanzania. Lakini kuunganishwa kitu kirahisi sana, mtu yote anaweza kaunganisha. Lakini la pili, kuwe na program ya haraka sana ya kuonyesha kwamba baadhi ya vifaa vya vishikwambi hizi tablets vizalishwe hapa Tanzania. Kwa hiyo tusiunganishe tu, lakini tuhakikishe kwamba unaunganisha alafu kuna vitu gani utavizalisha hapa hapa Tanzania. Kwa mfano wamesema wanaweza kuzalisha cover na wanaweza kuzalisha wakaanza na battery, alafu wanaongeza components nyingi ili baadaye sehemu kubwa sana components, huenda sio zote, hamna nchi inazalisha components zote, lakini sehemu kubwa hiyo inazalishwa hapa hapa nchini alafu inaunganishwa. So hilo lilikuwa sharti la pili. La tatu, kasema kwamba kampuni yote ambayo itakuja alafu itatengeneza program ya kufundisha Watanzania mambo ya electronic engineering ili waweze kufanya kazi kama hivyo. Ikiwa na hivyo vitu vitatu, sisi sasa tutaanza kuangalia namna ya kuwapigania ili waweze kupata kipaumbele wakati wanazalisha bidhaa zao. Kama serikali inanunua, itangulie kununua kwao, mradi bei sio kubwa kuliko ya soko la dunia, na pili ubora usiwe chini ya soko la dunia, kwamba sisi tutapigania na kama tuna budget tutajitahidi kununua kwao. Kwa ilikuwa mwezi wa 5 tulizungumza. Na bahati nzuri Hans alivyotoka akakaa na wenzake wameanzisha kampuni hii, wameregister, na Hans kwa sababu ni Mtanzania na ardhi, ametoa ardhi yake Arusha kwa ajili ya kuanza kiwanda cha kuunganisha tablets hapo Arusha. Sasa amekuja kutupa taarifa kwamba wako tayari, na wamesema wako tayari, moja, kuanza kuunganisha tablets hapa Tanzania. Pili, wako na program tayari ya kuanza kuzalisha baadhi ya components. Wamesema battery kwa sababu raw material iko hapa nyumbani, na covers kwa sababu ni plastic, ni rahisi sana kuzimanufacture hapa nyumbani, alafu baadaye program itaonyesha wataongeza nini. Na tatu, wanataka kuwafundisha Watanzania tayari wanafunzi wa Tanzania mambo ya electronics wanafanya, kwa sababu wana kiwanda Uganda, wako tayari hata sasa hivi kuanza wanafunzi wetu wakaenda kule Uganda wakajifunza kule. Kwa hiyo mimi nimeona ni hatua moja nzuri sana, na kampuni yao imesha kuwa registered TIC, kwa hiyo wanapata vile vivutio vya biashara. Sasa kinachofuata sisi tunaingiza mapendekezo ndani ya serikali kwamba yeyote atakayekuja na utaratibu kama huu apate faida hiyo hiyo, lakini kwa sababu ameshaanza huenda wao ndio watafaidi. Yeye ameshatoa ardhi tayari, wamesema ndani ya miezi miwili wanaweza wakaanza kuzalisha tablets hapa. Kwa hiyo tutaomba ili tuweze kuwa na priority kwamba anayezalisha tablets hapa nyumbani na mwenye program ya haraka ya kuanza kuzalisha components na ambaye ataingia mkataba na vyuo vyetu ili wanafunzi wetu waingie kwenye electronic engineering na kufanya kazi humo haraka haraka. Sisi tunapokuwa tunanunua tablets hatutaagiza kutoka nje, tutaanza kununua kwao. Kwa hiyo wana tablets, wana laptop, lakini wana hizi nani nzuri zaidi, projector. Projector ambayo sio lazima uweke ukutani, ndio alikuwa anaonyesha hivi, unaishika hii tu unaweza ukaiwasha. Wakati nafundisha chuo kikuu nilikuwa napenda kutumia projector, lakini umeme ukatika ndio basi tena ulikuwa uweze kufundisha. Lakini hawa wana projector kadogo tu, lakini unaweza ukafanya kila kitu. Kwa hiyo mimi nafurahi kwa hiki walichofanya, na sisi tutawapigania. Na nasema hivi kwa sababu gani? Kampuni yoyote ikitaka kuja, sisi tuko tayari kufanya nao kitu hicho hicho. Sio kwamba tunatoa upendeleo kwa kampuni moja, ila aliyetangulia anaweza akafaidi zaidi. Kwa sababu lazima ukija kuanzisha kampuni utafute ardhi ufanye nini na nini, na nadhani kitu kizuri kwa sababu hii ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Hii ni sehemu ya sisi kuharakisha technological transfer kutoka nje. Sio kwamba tunachukua tu tablets tunaanza kuuza huku ndani, au mtu anakuja anatuambia anaunganisha tablets hapa anauza. Tunataka tuone production of components hapa ndani ya nchi yetu, namba moja. Alafu pili, tunataka tuone wanafunzi wetu wanaingia makubaliano. Kwa hiyo tumekubaliana na naibu katibu mkuu Profesa Mdoe hapa, ataunda katimu kadogo haraka kwenda kuongea na TIC ili kuwaonyesha kwamba sisi tuko tayari iwekwe kama condition ya kivutio kwamba atakayezalisha kwa masharti tuliyosema, siku tuna budget ya kununua tablets tutanunua kwao au mtu mwingine yeyote, sio wao tu, sio bwana Hans, wao au mtu mwingine yote ambaye atatimiza yale masharti tutanunua kutoka kwao. Kwa hiyo nadhani huko mbeleni hatuna sababu tena ya kununua tablets kutoka nje, zitazalishwa ndani na zitazalishwa ndani pamoja na components zake, na uzalishaji huo utasaidia kuendeleza wanafunzi wetu katika electronic engineering. Kwa hiyo TIC tutazungumza nao na tutapeleka mapendekezo ndani ya serikali ili tuwe na aina fulani ya sera hiyo kwamba ununuzi kama bei sio kubwa kuliko soko la dunia na kama ubora sio chini ya ubora ulioko soko la dunia, Tukishakuwa na mzalishaji wa ndani katika mazingira hayo, yeye ndo anapata priority. Kwa kweli nimefurahi sana. 2 months, miezi miwili, Assembly line inaweza ikaanza.
Yes, miezi miwili.
Sasa hiyo mambo kama nilivyosema, mkianza huko na sisi tutaenda kuongea na TIC tuone what happens, we can get started. Sasa I'm saying this for any other producer anataka kuja, we will champion the same procedure. So we're not going to give exclusive commitment. But we know that as a first mover, you are more likely to reap the benefit, and it's okay. Investments needs to have a reward after that. That's right. Eh?